Mpira nimeucheza tarehe 1.
Tarehe 1.
Ndio nimeshaona matukio. Kipindi cha kwanza suruhu. Kipindi cha pili sijui kama tutatoka. Simba wameroga. Acha wapate point 20 tubaki na 19, lakini mwezi wa 4 hawatoki. Mimi nacho shabiki. Huu mpira ni mgumu. Kipindi cha kwanza suruhu, kipindi cha pili ni kigumu, siwezi kujua atamfunga nani mwenzake.
Kwa hiyo unasema yani leo Yanga aondoke na ushindi.
Mpira Simba na Yanga unachezwa na watu, hauchezwi na miguu. Hawa ni sababu. Watu waamini kwamba dawa za mitishamba zipo. Kama dawa za mitishamba zinamtoa mtu Marekani zinampeleka Tanzania sekunde. Dawa za mitishamba watu wanafanya lile tendo, huyu anavuta kiuno, watu wanatoka. Dawa za mitishamba zinafufua maiti. Watu washindwe kuwaroga wachezaji wakasikia maruerue.
Kwa hiyo leo unasema ngoma ngumu.
Hii mechi ni ngumu. Kipindi cha kwanza itakuwa suruhu. Kipindi cha pili ni kigumu, watu tuombe Mungu.
Kwa hiyo nani sasa kwake game itakuwa ngumu?
Yaani siwezi kusema nani anapita, ila kipindi cha pili ni kigumu, cha kwanza ni suruhu, nishaangalia. Ila cha pili ni kigumu. Yaani ni kigumu, watu wa Yanga tupige goti tumuombe Mungu. Wasije wakawa na pointi 20 tukabaki na 19. Huu mpira ni wa uchawi. Huu mpira ni wa uchawi. Narudieni tena. Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti, watu wanashindwa kuwatengeneza wachezaji wakaona maruerue. Watu wataona bonge la mpira itakuwa kubwa kama diaba. Nakwambia hivi, kinachoniumiza nimebeti na bosi anaomuendesha daladala. Bosi anaomuendesha daladala, yeye yuko Simba, mimi niko Yanga. Bosi anaomuendesha daladala amesema Simba akinifunga Yanga uendeshe daladala siku 20 usimpe hata shilingi 10. Na mimi nimesema Simba ikinifunga Yanga hivyo hivyo nakupa mke wangu mtumie siku 10. Tumebeti mpaka kwa mwenyekiti. Sasa sijui leo itakuwaje ndugu zangu. Na mimi nasema hivi, kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa, bora nipigiwe simu kijijini kwetu niambiwe hivi, baba yako kafariki, hata kama ananisikia nisikie. Na narudia ni lingine. Makaburi mnaoyaona Tanzania, so wengi wamekufa na malaria, typhoid. Wengi ni wananchi. Kipindi cha nyuma tunafungwa. Mwananchi akianza kufungwa makaburi yanaongezeka kwa ajili ya mapenzi ya wananchi.
Watu wana mapenzi na timu yao.
Nakwambia hivi, pressure uyani, nakwambia hivi, Simba tupige mpira. Makaburi mengi, wananchi wana
Simba tena mpige mpira?
Hujanielewa? Simba wanacheza mpira kwa dawa ya mitishamba leo.
Hapo nimekuelewa.
Narudia namalizia. Wananchi leo tutabeba vikombe vya chai, tunabeba vikombe vya likasusi, tutabeba vikombe mpaka vya mantilio wanaotilia wanaouza mizigo. Simba hawachukui vikombe, hawawezi wakachukua.
Simu.
Simba achukua kikombe? Simba huyu. Naulizeni swali. Nataka niambie serikali emuite aliyokaa akasajili Simba akaita mnyama Simba. Simba ana rangi nyekundu. Simba ni mnene. Nilikuwa naomba Simba abadilishwe jina ajiite nguruwe.
Shukrani sana. Kwa hiyo game bado ngumu leo.
Ya. Nakwambia hivi, Simba kama Simba abadilishwe jina. Kwanza mnyama mwenye miguu miwili na mwanadamu anayemchinja machinjoni mwenzake ni nani? Anayemchinja machinjoni mwenzake ni nani?
Ni mnyama.
Ya, mnyama anachinjwa machinjoni. Washabiki wa Yanga wote nendeni machinjoni mkachukue nyama. Mnyama anachinjwa kule. Yeah.